Mimi mara nyingi kwa maana ya hizi story za kuahidi ahidi unafanya hiki unafanya hiki zimekuwa ni nyingi mno.
Michoro tumeshapewa mpaka tumeshachanganyikiwa.
Tumeshapewaga.
Hapa kungekuwa na viwanja vya hatari.
Mimi nakumbuka siku moja ambayo nilisema sasa dunia hii, haya ndio mambo. Nilienda pale kwenye mkutano mkuu wa Yanga pale, ulifanyika pale, nilienda miwili, ulifanyika pale Police Officers Mess pale.
Mikutano mingi ya zamani ilikuwa inafanyika na Koko kule Police Officers Mess.
Pale ilipigwa ile presentation ya complex Jangwani pale. Yani hakuna siku ambayo naondoka na amani kama siku ile. Alafu kuna siku moja nikaenda Simba na yenyewe nikapigwa ile, ilikuwa walikuwa ni alikuwepo ndugu yangu nani Mtawala, wakati ule yuko pale.
Imani. Ah, Mtawala.
Tulishapigwa presentation ya Bunju Arena. Bunju Arena.
Yaani unaogopa.
Kasema sasa hii ndio mambo. Sasa kwa hiyo yashaidiwa mengi. Kwa mfano Mo sio kwamba mara kwanza anaongea kuisha kutengeneza uwanja. Kashazungumza mara kibao kwenye mkutano mkuu, sio? Bahati nzuri lakini katengeneza sehemu ambayo Simba niliona wafanya mazoezi pale. Katengeneza ile Mo Bunju Arena. Ile nani ya kwanza ni kumpongeza, sawa. Kwa hiyo ahadi ya kuzungumza inapotokea issue ni vitu ambavyo kwangu mimi sioni kama story. Mimi nasubiri tu kuona vitendo, umeelewa? Kwa sababu issue ya kujenga uwanja mimi siwezi kuona, uwezo kuniambia hii challenge ya kuzuiwa CEO ndo iwe ibue wazo la kujenga uwanja.
Iibue wazo la kujenga uwanja.
Yaani
Ina maana mpango wa ukuwepo au ni namna tu ya kuconnect mambo, kwamba ilikuwa mipango ipo, sasa tumeshapata sababu tunaondokea hapo hapo.
haukuwepo au imekuwaje? Matukio. Sasa nasema yeah, yani mimi always mimi na support jambo zuri. Umeelewa? Yanga kule sijui kunaendeleaje kule. Wapi kule?
Kigamboni.
Kigamboni.
Kigamboni kule. Umeelewa?
Na wenyewe walikuja hivi karibuni na michoro pia, hivyo imekuwa kimya.
Sijui nini kinaendelea huko. Kwa hiyo hivi vilabu vya Simba na Yanga sio vya kuviwekea muamana. Yaani sio vya kuwekea nini?
Vitakuvua nguo. Tusubiri vitu vitokee.
Muamana. Mimi bwana, mimi ndio maana mimi timu yangu Azam miaka yote. Yaani pamoja na hizi ups and downs za nini tunaumia, lakini at least mimi leo hii naweza nikaenda kwenye uwanja wa klabu yangu kaangalia game Azam wewe.
Klabu yako ni ipi, Azam?
Na mimi bana Mkazuzu nilipata bahati ya kumpeleka mgeni mmoja alitoka Marekani. Alipofika pale Azam alishangaa sana kuona eneo kama lile lipo kule ambako lipo, baada ya kumpeleka kwa Simba na Yanga na kufikia ofisini tu. Alipofika kwenye Azam akasema, hii ndo klabu kubwa hapa. Nikamwambia hii ni klabu ambayo imeanzishwa, wamezikuta zile ambazo nimekupeleka mwanzo. Kwa sababu bahati nzuri alikwenda kushuhudia mechi ya Simba, ilikuwa Simba Day. Alikuta full house.
Akakutana ile full house.
Alafu akakuta ni mechi tu ya kutambulisha tu wachezaji. Akasema hii timu ina utajiri kiasi gani? Nikamwambia hii kwani nikupeleke ofisini kwao.
Umeona? Kwa hiyo baada ya Mo kuzungumza kwamba achanga milioni 2, alafu akasema the rest akafungua mashabiki kuchangia. Mimi pale akili yangu nilivyoiwaza, labda inawezekana ni watu wengi, kwa sababu naenda kwenye Twitter huko na watu wana pledge. Mtu ana pledge 1.5 billion, huyu ana pledge 2 billion, huyu ka pledge milioni 800, umeelewa?
Nimeona walikuwa wameshafikisha karibu bilioni 10 na kitu
Bilioni 10 na kitu wa Twitter, umeelewa?
wa Twitter.
Kwa hiyo mimi baada nilivyoona ile, si ndio? Nakumbuka wakati wa kuna kipindi alikuwa Julio, kuna uchaguzi mmoja wa Simba, Julio alikuwa anagombea Simba.
Nafasi ya wenyekiti.
Julio mimi katika watu ambao niliwahi kuelewa sera zao kabisa. Umeelewa? Na kama ningekuwa hapa mwanachama wa Simba napiga kura kwenye ule mkutano, ningempigia Julio kura.
Ungempigia.
Umeelewa? Kwa sababu alizungumza vitu ambavyo vinafikirisha na vinawezekanika. Yeye alikuwa na kauli yake, anasema kwamba hivi vilabu vikubwa kwa nini vinashindwa kupiga hatua, vinabaki tu kuwategemea watu. Umeelewa? Watu ambao ni wahisani, sijui wafadhili. Akasema hivi vilabu vina mtaji tayari ambao upo, kwa maana ya wale wanachama na mashabiki. Akasema hivi vilabu vina uwezo wa kujiendesha na kutengeneza vitega uchumi kwa kutumia wanachama na mashabiki.
Mashabiki.
Umeelewa? Kwa hiyo Julio akasema akiingia atatafuta wataalamu, umeelewa? Na mnukuu namkumbuka, ataenda kutafuta wataalamu kuona namna gani wanatengeneza mifumo ya ambayo itawafanya wanachama waweze kufanya nini? Kuchangia ada za mwezi, ambao nakumbuka yeye alikuwa anazungumzia shilingi 1000 tu. Na akapiga hesabu yake kwamba Simba ukigawanya nchi tunasema population wakati huo milioni 50, akasema tuchukue ukigawanya nusu nusu milioni 1.
Yeye alikuwa anataka milioni 1 tu.
Unakumbuka eh? Unakumbuka eh?
Yeah, yeye alikuwa anataka watu milioni 1 tu, wao wanatoa 1000.
Yeye alichukua milioni 1 tu. Anakuja na campaign ya kumobilize watu milioni 1 tu ambao ni mashabiki na wanachama wa Simba wachange buku. Alikuwa na generate bilioni ngapi sijui?
Karibu 10 na kitu.
Bilioni 10, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo yeye alinifikirisha, nikaona ni jambo ambalo linawezekana, kwa sababu ukiangalia mifumo ya TEHAMA imesababisha makampuni ya simu kutajirika na kupata pesa nyingi kwa kututumia sisi kwa kutengenezea zile wanasema zile nini huduma zile added value, si ndio? Zile huduma za nani, si ndio? Ambazo sisi tunazitumia, lakini tunasaidia, wanakata commissions ndogo ndogo ambazo sisi tunawezekana hatuzifeel, lakini tunapata huduma, wao wanakata, wanatengeneza hela. Kwa hiyo alipokuwa anazungumza vile Julio kwa kutumia ile fan base ya vilabu, sio? Inawezekana kabisa wakipatikana, akipata wataalamu wake kama ambavyo walikuwa wanazungumza, hivi vilabu vikagenerate hiyo revenue, possible kabisa. Kwa hiyo ile Mo alikuwa anazungumzia mashabiki kushiriki, mimi sikutegemea na wala mimi sikuwaza hizo pledge za mashabiki za Twitter hizo, umeelewa? Mimi nilifikiri labda ataagiza board wakae chini waone ni namna gani wanaweza ku monetize through fan base kubwa waliokuwa nayo.
Sawa.